From your point of view, what is the most important function of the management functions? Elezea na sababu zake. Naam.
Function is controlling. Controlling, because even though you had a good plan, without control that plan, nothing will go on. It will remain in records. But if you have that effective controlling, everything will run. Even though your plan was not well organized, but when you have effective controlling, everything will achieve.
Ikhtalafa ulama.
Mwenye good control inaweza ikakusaidia pia kuorganize watu ambao wanaweza kuplan. Sometimes kiongozi unaweza usiwe na kila idea, yaani unaweza ukawa na idea lakini sio kila idea ambayo inajenga organization inatoka kwa kiongozi. Sometimes unaweza ukawa na skilled people, ukiweza kuwa control vizuri na kuwatumia vizuri, watakusaidia kupata idea nzuri ambazo zitasababisha wewe ufikie goal yako.
Okay. Nukta muhimu sana amezungumza mwishoni hapa kwamba kiongozi sio lazima awe anajua each and everything, lakini anakuwa na watu ambao wako skilled, watu ambao wamesoma. Kwa hiyo anapokuwa anaheshimu mawazo yao, anaweza kupata vitu vingi sana kutoka kwao ambavyo vitamsaidia, kama tulivyosoma mfano wa Bill Gates. Unaweza kusema kwamba fikra zote za Microsoft za kwake. Sio kweli, ni za vijana ambao wamegraduate kutoka universities, bado wana fikra, wana ubunifu, wanapenda shughuli zao, ndo wanamsaidia katika hali kama hiyo. Naam.
Mimi sio kama na crush.
No, wewe zungumza, feel free.
Sio kama na crush.
Kama una kofia nyeusi wewe usijali.
Sio, yani sio kama na crush katika kucontrol, umecontrol katika plan ipi. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba mama wa hizi katika hii management ni plan, ni planning.
Functions, plan.
Kwa sababu yule ndo anakupa ile direction kwamba project itaenda vipi, organization itaenda vipi. Kwa hiyo hata wafanyakazi, hata hiyo process nzima ya control inategemea kwamba plan ilikuwa vipi. Kama plan ilikuwa ni poa, basi kila kitu kitavurugika.
Yes. For me also, I suppose that the plan is the first one, the most important, because if you don't have planning, how will you control?
Listen, listen, brothers.
What will you control? Because in the plan is where now we are getting objective, what to achieve at the end, the goals to achieve. So if you don't have goals, what are you controlling?
Au ameshazungumza. Yuko hapa.
On my side, I think organizing. Organizing is the most. Why? Because within it, we see that responsibilities are delegated to different maybe departments or units. I think most of organizations fail on this one, that maybe a person heaps a number of responsibilities to himself. So they even fail to maybe implement the goals, the plans, you see. Even controlling will be poor if a number of responsibilities are piled to a single person. So through delegation of responsibilities, we ease the task of management.
According to my view on the most important function of management, function in organization is planning. Planning is each and everything as the direction of the any organization. For instance, I want to give an example. Maybe you want to recharge or to add voucher in your SIM card. So you have money and I mean SIM card. What is important for you to make a call? Is money or voucher or line? So the first you have to have, I mean, the SIM card before money. So SIM card is very important. So it's just like a planning in an organization. So if you say that maybe controlling, so you are controlling what? So planning is very important in organization.
Mimi naamini kitu mnachokizungumzia hapa ni the issue of management. Na tumeangalia kuanzia mwanzo kuna hizi function of management. Tumeanza na planning lakini tumekuja kuishia na controlling. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na good management, naamini kwamba zote zitakuwa ni bora.
Kuanzia kwenye planning, lakini tukija kuishia kwenye hatua ya mwisho ya control na zingine zote ambazo zipo kati. Kwa hiyo nafikiria kwamba yani the most important function in management function ni zote yani.
Kama tumeisoma vizuri planning, ni kwamba sisi hapa juu kabisa tuna vision. Sawa? Vision ni ile ndoto kubwa sana ambayo sisi tunataka tuifikie. Yaani tunajiangalia miaka 20 inayokuja tunataka tuwe pale. Vision. Kwa hiyo huwezi kuwa tu na vision peke yake, itakuwa kama ndoto ya mchana kama hujaweka njia za kufikia vision yako. Kwa hiyo unachokifanya wewe ni kuangalia uko wapi sasa hivi. Kwa hiyo inaita environmental scanning. Uko wapi? Unajitathmini. Na ili nitoke hapa nifikie katika vision hii ambayo labda ni ya 15 years to come, natakiwa nifanye nini? Kwa hiyo unaweka strategic plan yako ya kufika hapa. Sawa eh? Kwa hiyo tayari tumekushaita hii ni strategic plan. Shabeba jina la plan. Hii strategic plan ulioweka hapa utaigawa katika tactic plan na action plan. Ndani ya ile plan utakaiweka, plan inatekelezwa na watu. Ndani ya plan utakaiweka ndio utajua unahitaji human resource ngapi, ngapi na za aina gani. Quantitative na nini inaitwa qualitative. Sawa eh? Kwamba wingi wao ni kiasi gani na ubora wao ni kiasi gani. Kama wewe vision yako ni masuala ya education, sawa, ina maana kwamba quality ya manpower utakayohitaji, ya human resource utakayohitaji itakuwa ni ya aina ya masuala ya education. Watu ambao labda wana master, wana PhD katika masuala ya education, yani wale unaohitaji. Kwa hiyo tayari katika kutoka kwenye planning umekwisha ingia katika kitu kinachoitwa staffing ambacho kiko katika category gani? Organizing. Sawa, kwamba mimi natafuta watu wa aina hii. Plan inaniambia hivyo. Lakini atakuja kufanya kazi ile sio atakuwa ni mtu wa human resource management, kwamba tutafutie watu ambao wanaweza kutufikisha katika vision yetu. Watu tunaohitaji wawe na sifa 1, 2, 3, 4, 5. Kitu gani kilichomwambia mtu ambaye yuko katika function ya organizing kwamba atafute watu wa aina hii? Ni kwa sababu na plan tulionayo ya kufikia katika vision. Tutawapata wale watu wengi tu, sawa? Lakini hawezi wote wakawa katika level moja, katika cheo kimoja, katika nafasi moja. Lazima tutaweka structure ya uongozi pale ndani. Yote imetokana na nini? Kwamba tumeplani, ndio sasa plani ndio inazaa watoto wengine wote hawa organizing, controlling, sawa, directing, yote mama yao ni nani? Ni planning. Kwa hiyo plani ndio nguzo kubwa sana katika management functions, na ndio maana muda mwingi unatakiwa utumiwe katika organization katika planning. Mambo mengine yote yatakuja automatically yenyewe. Mkiplan vizuri kile ambacho mnakihitaji katika kufikia vision yenu, mtapata watu wazuri, kwa sababu mtajua mnahitaji nini. Kama mnajua mnahitaji nini, mtajua ni mtu gani anaweza akawapa kile mnachokihitaji kutokana na nini, na CV zake, uzoefu wake, mtamfahamu, mtamtafuta, mtamleta pale. Sawa eh? Kwa hiyo mtampa majukumu. Kwa hiyo kazi ya controlling kwa kiongozi wa juu itakuwa ni nyepesi sana. Kwa sababu gani? Tayari plani iko pale, inamuelekeza kwamba inampa kuna indicators kwamba tukifikia hapa tutakuwa tumefanikiwa, tukifikia hapa tutakuwa tumefeli. Kwa hiyo anaangalia zile indicators tu kama kiongozi wa juu, kwa tumefanikiwa au tumefeli, kwa nini tumefeli, anatafuta sababu, anazirekebisha kupitia katika vikao vya jumuiya. Nadhani tume exhaust muda mrefu katika hiyo sehemu. Naam.